Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu kutokea hapa Babati Manyara kwenye kituo cha watoto wenye uhitaji maalum Maose, tupo na mjumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans Alex Ngai. Malume, kwema?
Safi Malume, mambo fresh kabisa.
Mambo safi? Unajisikiaje?
Alhamdulillah tuko sawa kabisa.
Pasaka imeenda sawa sawa?
Tumesherehekea Pasaka vizuri kabisa na leo tunakuja kuhitimisha hapa Babati.
Ndio. Kama utaratibu wenu ambavyo inakuwaga Young Africans kuja kutoa mahitaji kwa vituo vya watoto wenye uhitaji, mmetoa hapa Maose Manyara. Unajisikiaje kuwa mnaendeleza sasa utamaduni wenu?
Kwa kweli mimi kwangu ni jambo la heri, umeona kwangu na kwa klabu yangu vile vile, kwa sababu huo umekuwa ni utaratibu wetu. Kile kidogo tunachokipata tunakirudisha tena kwenye jamii, kwa sababu kama ilivyo hii ni Young African, ni klabu ya wananchi. Kwa hiyo hivi vingine tunaovifanya vyote vipo kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwenye hili, tayari tumeshalimaliza hapa, limepita.
Ndio, baadaye mna vita ya kupambania alama tatu dhidi ya Fountain Gate, moja kati ya timu ambazo mara nyingi timu kubwa zimekuja hapa zinapata shida. Nyinyi mmejipangaje kuhakikisha mnaondoka na alama tatu?
Tunaheshimu Fountain, ni timu nzuri, ipo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni moja kati ya timu ambayo imekuwa inatoa ushindani mkubwa sana kwa timu ngeni zinapokuja hapa Babati. Lakini bahati nzuri ni kwamba, ama bahati nzuri kwetu na bahati mbaya kwao, wanakutana na timu bora kabisa kwa sasa hivi. Unaona? Kwa sasa hivi tuko sawa kabisa. Kwa hiyo kilichopo tu wapenzi na wanachama wetu ambao wamekuja kwa ajili ya kuisupport timu, sasa ni muda wa kujiandaa na kuanza kusogea uwanjani kwa ajili ya kwenda kupambania alama tatu, na naamini tutazipata.
Mchezaji wao Mtenje Albano amesema kwamba leo mtapata mechi kweli, na yeye anaamini wataondoka na alama tatu. Nadhani kauli yake umeisikia. Wewe una lipi la kusema juu ya kauli hiyo ya mchezaji mwandamizi wa Fountain Gate?
Kila mtu lazima avutie kwake, na namjua Mtenje ni mchezaji mzuri sana, namfahamu tangu yuko Coast, kazunguruka kwenye vilabu vingi mpaka sasa hivi yuko Fountain Gate. Kwa hiyo ni lazima ongee hivyo, na ninajua ni kwamba lazima apambane kwa ajili ya klabu yake. Ila bahati nzuri ni kwamba anakutana na timu bora, timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo muda wowote wa mchezo unapochezwa. Na vile vile usisahau kwamba Mtenje hata tulivyokuwa Dar es Salaam aliongea hivyo hivyo, lakini baada filimbi ya mwisho nadhani alichukua 6, sio? Kwa hiyo sisi kama klabu tumeshafanya maandalizi ya kutosha kabisa kuelekea kwenye mechi hiyo. Kilichobaki sasa ni kwenda kupambana kupata alama tatu, then tuendelee kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kuchukua ubingwa wetu.
Malume, umepata wasaa jana wa kutazama mchezo wa wawakilishi pekee kutoka Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika, Mnyama Simba Sports Club.
Ya, niliangalia.
Mechi kwa namna ambavyo umeitizama wewe ilikuwa ni ya namna gani? Maanake wamefanikiwa kushinda bao 1-0, lakini mashabiki wao wengi wameonekana kutokuridhishwa na bao moja, matokeo ya bao moja.
Kwa kiwango chao wamejitahidi. Wamejitahidi kwa kiwango chao, wamepata matokeo. Alafu sio mbaya, hii ni nusu finali. Kwa hiyo hata goli moja linaweza likawasaidia huko wanakoenda, lakini kwa kiwango chao wamejitahidi. Wamejitahidi.
Walikuwa wanaweza kupata matokeo zaidi ya pale.
Ndio maana wamepata hilo hilo.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Ndio maana wamepata hilo hilo.
Inatosha.
Hilo hilo moja.
Tuondoke,
Bwana, asanteni sana.
Bwana mwenyekiti, lile dula limesaidia kuhamisha goli.
tuondoke. Twende ba.
Maana naona mliomba dua pale jana.
Nani? Sisi tumeomba dua kwa ajili ya mechi yetu kaka.
Mechi yao umebahatika kuwatazama.
Sikutazama, yeye nimesikia milio. Sijui kwa nini. Unacheka nini sasa?
Milio gani umeisikia?
Nimesikia tu milio mingi, mechi sikutazama, lakini nimesikia milio mingi kweli yani.
Vitu vichache ulivyosikia kwenye
Hawataki uwanja wa Amani. Basi waende Bunju ijayo.
wanasema bwana uwanja ni mgumu sana kama Chamazi.
Uwanja mgumu eh. Safi. Safi.
Wameshinda moja vipi sasa kule kwa Wazulu?
Washafuzu.
Maanake umesema wewe kidogo una ndugu ndugu kule.
Kama wameshinda moja washafuzu. Wewe unatakaje kwani? Mimi nitazungumza tarehe 28.
Tarehe? Bwana mwenyekiti huyo wa wasemaji barani Afrika, yeye amesema atazungumza bwana tarehe 28 ndio atatoa tamko. Wako hapo baadhi ya mashabiki wengi tunavyowaona. Bwana Amani Ndimo, njoo tumpate mwalimu. Mwalimu. Mwalimu.
Mtu wa maana kabisa Ibrahim. Mtu wa maana kabisa huyu, umemshuti.
Mwalimu. Bwana. Tafadhali kidogo. Mwalimu, mko live hapo, mko live. Vipi mtaalamu?
Safi, niambie mtaalamu.
Bwana, unajisikiaje kwanza mmefanikisha hapo tamaduni yenu ya kutoa msaada?
Ni Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Klabu yetu inaendelea kufanya yale ambayo ya kiroho. Haya ni matukio ya kiroho mtakatifu, matukio ya matendo ya huruma. Ni moja kati ya matukio ambayo wanayanga wote tunapaswa kuyafanya duniani. Duniani popote ulipo kama mwanayanga, pale ambapo umeguswa katika jamii kurudisha ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo viongozi wetu wanaendelea kutufundisha na sisi tumekomaa.
Godi, umenishani hakikishia jana tulikopo wote ukasema hii mechi bwana nyinyi mnaenda kukamilisha ratiba mnaondoka na alama tatu. Lakini mimi nataka tuzungumzie bwana mwakilishi pekee katika kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba Sports Club.
Ndio. Kwanza ndugu zangu niseme kunjani kwanza, kunjani.
Mfyeto malume.
Zawena.
Wena unjani?
Izindaba Stella Mbonji, Stella Mbonji, Stella Mbonji.
Ina maana gani kwa faida hapa wasioelewa Kizulu?
Kaka, nikwambie moja kati ya ardhi ngumu kwa madunduka ni ile ardhi ya Arafat Haji, ile ya Zanzibar. Ukisikia ardhi ya Arafat Haji basi ujue ni kile kisehemu ambacho Arafat Haji anaweza kakitumikia vizuri. Nimependa Simba ameenda pale, lakini ni kwamba bila ya mbeleko, ile home advantage ya kuishi na marefali vizuri ndio kitu pekee ambacho kimewasaidia kupata goli hilo la mbeleko.
Mbeleko kama kwenye tukio gani Godi?
Kaka, VAR ndani ya dakika 20 VAR inahangaika kunengeneka tu kutafuta goli la offside kuruhusiwa kuwa goli. Lakini niwaambie kitu kimoja, pamoja na goli kuwa la offside, wale waliocheza mioyo yao baada ya mechi imezungumza, kwa sababu mimi wakati naangalia game ilifika dakika kama ya 70 hivi nikaa namuona yule Pin Kamara ana waste time, yani anapoteza muda. Wakati anapoteza muda mpaka refa anaenda kumfokea, anamwambia hivi, wewe, yani wewe timu yako inaongoza goli moja na uko nyumbani, lakini baada ya mtafute goli lingine la ushindi wewe ndio unapoteza muda. Anaambia kaka, huu mpira huu nikiurusha tu umerudi goli, nikila nikiurusha umerudi golini. Afadhali hata hii ya kupoteza muda tupate hata hicho walichokipata. Basi baada ya kupata hicho walichokipata cha mbeleko, kila dunduka aliyekuwa pale, kila kolo aliyekuwa pale alikuwa anajua kabisa wakienda South Africa hawawezi kutoboa. Kaka, huwezi kuwa na goli moja unaenda wale wanaitwa Stellenbosch.
Zungumzia nafasi ambayo amekosa Jean Charles Ahoua dakika za mwisho kabisa, watu wengi wakiamini tayari ameshafunga wakisimama kwenye viti, lakini Ahoua anatoa mpira nje.
Kaka, kwanza lile katika tukio lilinishtua ni lile dakika za nyongeza, mali anayo Jean Charles Ahoua kashamkomba kipa, akifanya contract ndogo tu pale, Simba yuko nyumbani kaka, ile refa anainama pale anaweka Mwamba kakaza, asema anaweka mwenyewe kwa mguu alivyotoa je. Kama kuna siku nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi. Kaka, kama kuna siku nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi ni kile pale. Mali imeenda nje mwanangu, nimesema alhamdulillah karibuni mara 10. Mungu, ningeweka wapi sura yangu saizi?
Jamani,
Kaka, ingekuwa chuma mbili saizi unazungumza mambo mengine, lakini alhamdulillah mji ungekuwa mzito, lakini tutacheza mechi yetu kwa raha na tutarudi barabarani kwa raha na tunajua kule ni mbali.
mji ungekuwa mzito. Baada ya tukio lile bwana, watu wamelalamikia sana uwanja. Mashabiki wa Simba wameuomba uongozi wao, wamesema ule sio uwanja rafiki kwao.
Wao Makolo, mimi ninavyoamini kwamba kila kiwanja kwao sio rafiki. Kila kiwanja kwao sio rafiki. Kwa hiyo ebana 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 ebana
Okoto. Okoto. Mwaga.
Imekuchanganya.
we
Ndugu yetu, naomba niwe mhasibu.
Ngoja mtachana.
we utachana tuli.
Tunakujua.